Ya mchana. Na kuyazungumza hayo tumemwalika Abbas Mwalimu ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia. Abbas Mwalimu, karibu sana katika TBC Aridhio. Karibu sana.
Asante sana.
Najua hapa ni kama nyumbani sasa. Pole pia kwa msiba.
Asante sana.
Tumeona mataifa mbalimbali namna ambavyo yamekipokea kifo cha Malkia Elizabeth wa pili kwa masikitiko makubwa. Nchini Marekani bendera inapepea nusu mlingoti. Pengine kwa upekee hapa nchini Tanzania tumeguswa vipi na msiba huu?
Kwanza kwa dunia kwa nini kimepokewa katika sura hii ni kwa sababu katika mfumo wa dunia tuna hizi nchi kubwa na nchi ndogo, tunasema super powers na hizi nchi small powers. Sasa na katika mfumo wa dunia chochote kinachotokea kwenye nchi hizi kubwa huwa kina athari katika utekelezaji wa sera za nchi yoyote hizi ndogo na hata nchi kubwa nyingine. Kwa hiyo ndio maana unaona kifo cha Malkia wa Uingereza wa pili kimechukua sura ya kipekee sana duniani, sio kwa sababu ya kwamba ni Uingereza tu, bali ni kwa sababu ya hata historia. Tumeona hata Marekani wenyewe wamepepea bendera nusu mlingoti kwa sababu ilikuwa ni nchi ambayo ilitawaliwa pia na nchi kama Uingereza. Kwa hiyo unaweza ukaona pana nchi nyingi duniani. Kwa hiyo kipekee kwa Tanzania kutokana na mafungamano yetu, kwa maana tulipata pia uhuru kutoka nchi ya Uingereza, lakini pia ni mwanachama wa jumuiya ya Commonwealth kwa maana jumuiya ya madola. Lakini pia ukitazama Uingereza ndio nchi ambayo inaongoza kwa uwekezaji kwa Tanzania. Ukiacha Uingereza kuna nchi nyingine, lakini yenyewe ndio inaongoza kwa kiwango kikubwa cha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mbia mkubwa wa maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo kifo hiki maana yake kinaenda kutoa athari fulani katika utekelezaji wa sera, kwa sababu kila kiongozi anapoingia ana falsafa na maono yake, ana dira pia katika utekelezaji wa sera. Kwa hiyo ingawa kwa Uingereza waziri mkuu ndio anakuwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, lakini hotuba anayotoa kwa mfano sasa hivi mfalme huyu Charles watatu inaweza kutoa mwelekeo mpya wa utekelezaji wa sera mambo ya nje ya Uingereza, kwa sababu yeye kumbuka ndio kiongozi mkuu wa nchi za Commonwealth, lakini pia ndio anayefungua mara nyingi bunge lile la Uingereza, yeye ndio anafungua, anatoa hotuba. Kwa hiyo ile ndio anatoa mwelekeo wa serikali ya Uingereza. Kwa hiyo ina athari katika utekelezaji wa sera za nchi nyingine, ndio maana unaona kimetazama kwa sura hiyo, hasa kipekee kama ulivyosema Tanzania. Nimegusia awali kwamba ni wao ni nchi ambayo ina uwekezaji mkubwa kwa maana ya kwa in terms, kwa maana kwa masuala ya ukizingatia kwa kiwango cha dola cha Marekani ni tofauti na nchi nyingine ambazo zimekuwa ni wabia ama washirika wa maendeleo.